نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله عنه وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اتق الله حيثما كنت، وأتبع سيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu katika iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, hadith amepokea Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, pia ameipokea Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafatisha baya kwa jema, hilo jema litafuta baya ulilolifanya. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, na ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii ametuhusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mambo matatu ambayo mambo hayo mwenye kushikamana nayo atapata saada wan najat wal falah fi dunya wal akhirah. Mtu atakayeshikamana na usia huo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika nyusia hizo tatu atapata saada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atafaulu katika maisha haya duniani pia maisha ya akhirah kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyahusia ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, haithu qal, pindi aliposema Mtume wa Allah, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Mche Allah subhanahu wa ta'ala fi sirr, ukiwa sehemu ya siri basi mche Allah subhanahu wa ta'ala. Mche Allah subhanahu wa ta'ala fil alaniya, ukiwa sehemu ya wazi Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa Allah, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo usia wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyohusia tangu katika manabii waliotangulia na mpaka Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitab wa iyyakum an ittaqullah, na hakika tumewahusia wale ambao tumewapa kitabu na nyinyi pia tumewahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni usia wa tangu na tangu, tangu katika wale ambao waliopewa kitabu kabla yetu. Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia kumcha yeye. Ndugu zangu katika imani, jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, at-taqwa, alulama wameitafsiri taqwa, miongoni mwao Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ameitafsiri taqwa akasema, alkhawfu min aljalil wal'amalu bitanzil walqina'atu bilqalil walisti'dadu liyawmi arrahil. Ali bin Abi Talib ametafsiri taqwa akasema ni kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, alkhawfu min aljalil, kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wal'amalu bitanzil, na kufanyia kazi materemsho ya Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, walqina'atu bilqalil, na kutosheka na kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, walisti'dalu liyawmi rahil, na kufanya maandalizi juu ya siku ya safari, siku ya almaut, siku ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii yahitaji maandalizi kwa yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi aandae safari yake ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ameitafsiri taqwa akasema, an yu'ta fala yu'sa wa yushkara fala yukfar wa yudhkara fala yunsa. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema taqwa ni an yu'ta fala yu'sa, ni kutiiwa Allah subhanahu wa ta'ala na wala asiasiwe Allah subhanahu wa ta'ala, wa yushkar, na kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yukfara, na wala sikufuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, wa yudhkara fala yunsa, na atajwe Allah subhanahu wa ta'ala, akumbukwe Allah subhanahu wa ta'ala, na wala asisahauliwe Allah subhanahu wa ta'ala. At-Talq bin Habib al-Anazi rahimahullahu ta'ala akaitafsiri taqwa akasema, an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu adhab Allah subhanahu wa ta'ala. At-taqwa ni kufanya yale ambayo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ala nurin min Allah, juu ya nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bililm. An-nur bimaana al-ilm, kuyafanya yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa an tatruka ma'siyata Allah, na kuyaacha maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ala nurin min Allah, kwa ilmu inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu adhab Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuohofu adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, pia at-taqwa ni wasiyatu salaf, wasia wa waja wema waliotangulia. Imepokelewa kwa sahabi jalil Abu Bakar Siddiq akiwahusia jamaa zake as-sahaba wengine, Qal amma ba'd, pindi aliposema amma ba'd fa inni usikum bitaqwa Allah, hakika yangu mimi na kuhusieni ndugu zangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia imepokelewa kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akimuhusia mwanawe Abdullah ibn Umar, haithu qal amma ba'd, pindi aliposema amma ba'd fa inni usika bitaqwa Allah, hakika yangu mimi na kuhusia mwanangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anasema ittaqillaha haythu ma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili alilohusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, endapo watu watashikamana nayo itakuwa ni sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah, haithu qala Allah, haithu qala nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafatisha baya kwa jema, hilo jema litafuta baya lililotangulia. Katika sehemu hii kana kwamba anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mahwu sayiat bil hasanat, kufuta mambo yaliyokuwa mabaya kwa kutumia mambo yaliyokuwa mema. Na katika eneo hili tunapata maana ya kutengeneza ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala, kutengeneza hali zetu na Allah subhanahu wa ta'ala, kutengeneza hali zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuta yale tuliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anahesabu kuwa ni mema. Vipi tutatengeneza hali zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri akieleza jinsi gani ya kutengeneza hali zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, waqtuka al-hadir baina ma madha wa ma yastaqbil, wakati wako wa sasa upo baina ya wakati uliopita na wakati unaofuata. Waqtuka al-hadir, wakati wako wa sasa, baina ma madha wa ma yastaqbil, upo katika baina ya yale ya ule wakati uliopita na wakati unaofuata. Kisha akasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, falladhi madha, ama ule wakati ambao uliopita, tuslihuhu bitauba, utautengeneza wakati huo kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanadam, na kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale uliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, walistighfar, na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa yale ambayo umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika shay'un la ta'ab. Ibn Qayyim anasema na jambo hilo ni jambo ambalo halina uzito ndani yake. Kwani kuna uzito gani kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo tumemkosea, kwa yale ambayo tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna uzito wowote. Ndiyo Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema wadhalika shay'un la ta'ab, na jambo hilo halina shida ndani yake, hakuna tabu ndani yake. Wa innama huwa amalul qalb, na ikasi vinginevyo, kwa sababu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hiyo ni amali ya moyo.
Moyo ndio wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo unajua kipi kimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa amma ma yastaqbil, ama yale ambayo yenye kutangulia, au yale ambayo au ule muda ambao wenye kutangulia, tuslihuhu bilimtina'i walazmi wanniya, utautengeneza wakati wako wa baadaye bilazmi, kwa kuweka hazma ya kutokurejea katika yale makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wanniya, na kuweka nia thabit kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi sitorejea katika yale makosa niliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa fil jawarih fi hadhaini ta'mun. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, na hakuna katika kuyatengeneza haya mawili, wakati uliopita na wakati unaofuata, hakuna tabu kwa mwanadamu kuyatengeneza hayo. Kisha akasema walakinna sha'na, lakini jambo lililokuwa zito, fi umrika, katika umri wako, wa huwa waqtuka alhadir, nao ndio wakati wako wa sasa, wa huwa waqtuka alladhi baina alwaqtain, nao ndio wakati ambao upo baina ya nyakati mbili, wakati uliopita na wakati unaofuata, wakati wako wa sasa ndiyo jambo liko hapo. Kisha akasema fa in adha'tahu adha'ta sa'adataka wa najahak, ikiwa utaupoteza wakati wako huo wa sasa, adha'ta sa'adatak, umepoteza saada yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa najahak, na umepoteza kufaulu kwako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in hafadhtahu, na ikiwa utauhifadhi wakati wako wa sasa, wa in hafadhtahu, na ikiwa utauhifadhi wakati wako wa sasa, ma islahi alwaqtain, pamoja na kutengeneza nyakati zako mbili, wakati uliopita ukautengeneza kwa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati unaofuata ukautengeneza kwa kuazimia kutokurejea katika makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema wa in hafadhtahu, ukiuhifadhi wakati wako wa sasa, ma islahi alwaqtain, pamoja na kutengeneza nyakati zako mbili, alladhaini qablahu, ambazo zipo kabla ya wakati wako wa sasa, wa ba'dahu, na uliokuwepo kabla ya wakati wa baada ya wakati wako wa sasa. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema najauta wa fazta, wewe utakuwa umefaulu na umefuzu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema mwisho wake, wa hifdhuhu, na kuuhifadhi wakati huo wa sasa, ashaqqun, ni jambo lililokuwa gumu, ashaqqun, ni jambo zito, min islahi ma qablahu wa ma ba'dahu, kuliko kutengeneza wakati uliopita na wakati unaofuata. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatisha baya kwa jema, lile jema litafuta baya lilotangulia. Kana kwamba anatuhusia kutengeneza hali zetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hali zetu na Allah subhanahu wa ta'ala ni mbaya mno. Hali zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mbaya mno. Kila mtu anajua kipi ambacho amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kutengeneza makosa aliyomkosea Allah, kufatisha mazuri katika yale mabaya uliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatuhusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo la tatu ambalo mtu atashikamana nalo itakuwa sababu ya kufaulu fi dunya wal akhir, wa khaliqin nas bi khulqin hasan, ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Ishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema.
Usiishi na watu kwa tabia zilizokuwa mbaya. Tujipambe katika jamii juu ya kuishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Imma watu hao ni almuslimun, Waislamu wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ishi nao kwa tabia zilizokuwa njema. Imma alkafirun, alkuffar, wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ishi nao kwa tabia zilizokuwa njema. Imma salihun, wema wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ishi nao kwa tabia zilizokuwa njema. Imma alfasiqun, waovu wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, taamal nao kwa tabia zilizokuwa njema. Ukishikamana na sifa hizo tatu alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utakuwa ni mwenye kufaulu fi dunya wal akhirah, duniani na kesho akhira. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno na kufuata yale yaliyokuwa mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala habibina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salah.